Mkutano umepingwa sana. Nashukuru Kabale umejaribu. Kabale amejaribu. Amejaribu sana maana anajua vile ilikuwa. Na hapa kuna mkutano pia, nasikia kuna mkutano, lakini nataka nisome somo ya mkubwa wetu ambaye pia anasema Better Together. Andika topic hiyo inaitwa Better Together. Better Together. Shetani anakuja kutawanya, lakini kiongozi wetu wa sasa Archbishop Kitoto ameleta hiyo msemo Better Together. Simwambie mtu we are better together.
We are better together.
Tuambiane tena, we are, we are, we are, we are.
Better together. Better together.
Lakini shetani anakuja kutawanyisha. We can be together here. Naenda kumalizia ya mwisho huku nikija. We can be together here, but we are not one. Narudia hiyo. Tunaweza kuwa wengi hapa together, but we are not one. Kwa hiyo namalizia na one, lakini saa hii nakuingiza kwa together. Na kuingiza kwa together. Bwana akusaidie, anisaidie, tusaidiwe na Bwana ili wewe na mimi tuanze kujua hii jambo. We are better together. Na saa ingine ni kama timu ya upande huu, timu. Na pia mmejua timu. Timu ni kusemaje? Timu ya football, timu ya volleyball, timu ya timu. Kiswahili kizuri ni kusemaje? Kiswahili kizuri ya timu ni kikundi. Lakini wewe unaweza kuongea mimi nilikuwa basketballer. Timu ya basket. Nimecheza na timu zote ambao nasikia ni nzuri hapa Kenya. Na mimi ni mfupi. Na basketball inataka watu tall. Kwa hiyo kama timu tunakubaliana, usikane mpira, peana mpira kwa mtu mwingine ule anaweza. Na ukipata position nyingine pewa mpira. Na ukipata position tena pata mpira. Opportunity iendelee kupitishwa kwa mwingine. Kwa hivyo mimi nimedharauliwa, nimeenda kucheza na watu Barclays Bank, wanakuwekea mkono hivi, ukitaka kufunga wanaondoa mkono. Kwa hiyo tunaweza kuwa hapa together but we are not scoring. We can be together but we are not scoring. Na kila timu inataka to score. Tunaomba katika jina la Yesu. Baada ya mkutano huu tutaendelea kuscore katika jina la Yesu. Utaendelea kuscore katika jina la Yesu. Hautang'ang'ana. Nikiongea pale nikinana nasema wengine wamekuwa kama vile tulikuwa nasikia wengine hapa ni very young, lakini wengine hapa naona mnajua tulikuwa nasikia Kadenge na mpira. Kadenge na mpira. Kadenge na mpira. Ukisikia yule anatangaza, wewe ni Leonard Mbotela ambaye ameenda, nasikia Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira. Hey! Wale wengine wasikii. Wale wengine wasikii. Lakini ni nani? Si useme ni nani?
Kadenge.
Mbona unataka kusema ni nani?
Kadenge.
Ni nani?
Kadenge.
Kwa hivyo hatutaki Kadenge na mpira, tunataka Kadenge ni wewe, alafu apatie mtu mwingine, Danieli pale, alafu apatie mwingine pale, alafu hata ikiwa ni yeye atakuja kumalizia, kila mmoja amepata nafasi yake na ameplay vizuri sana. Upate nafasi yako. Using'ang'anie nafasi yako. Kuna watu kanisani. Kuna watu kanisani. Hata ukiwaambia ruka, ruka, hawataruka. Nenda chini, nenda chini, nenda chini. Watakuangalia. Hata saa ingine wameketi. Unawaambia ende chini wapi? Na ameketi.
Na wewe unaruka, unaruka Masai, unaruka Masai. Unakasirikia huyu mtu ameketi pale. Wewe unakasirika. Maana mpira wako. Alafu sasa anakuja anasema sasa ni wakati wa kutoa. Ule mtu alikuwa anaruka ruka. Anafanya nini? Anaketi. Na ule mtu alikuwa anaketi anakuja anatoa. Maana sehemu yake ni ya kutoa. Uliza mtu sehemu yako ni nini? Kila mmoja na talanta yake, unapewa wakati wako. Bwana asifiwe. Nilienda mahali wengine watu wamekesha, wakasema tumefunga, tumekesha. Na wengine wamefungua, na mtu mwingine pale hajafungua, alafu angali anaendelea kuomba, amefunga. Lakini unasikia watu wengine pale tumekuja hapa kulala. Ukipatiwa mic vile unasikia. Si watu wengine. Huyu ana sehemu yake. Mimi nimepata nafasi ya kupatia wazo. Si namna hiyo. Si ati huna neno. Si ati huna neno. Mwambie mtu una kitu. Una nini? Una kitu. Ukipata nafasi yako ifanye, ndio tuwe team ambayo ina score. Amen. Mimi siwezi kuscore chochote bila hawa. Siwezi. Hata nikaambiwa nipeleke report, hata session akaambiwa nipeleke report, hawezi kupeleka kanisa yake peke yake. Lazima wale wengine wahusike. Na ukiwaambia ni bure, hata mimi nikiwaambia bure, mimi hakuna mahali naenda. Hata nikiambiwa GS, GS wa nini ikiwa una wachungaji? Hata unaweza kuunganisha na ile ingine, maana hakuna kitu. We are, we are, we are.
Better together. Better together.
Okay, tusome mstari. Mark chapter 3 verse 13. Nitasoma tu hiyo sehemu ile nataka. And he called unto him whom he would. He ordained 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach, and to have power to heal sicknesses and to cast out devils. Kanisa ina jambo imepewa. Aliwaita wale anataka. Yesu anaita wale anataka. Nikifundisha jana katika kanisani, alisema John chapter 6 verse 70, si mimi nimewaita 12 na mmoja wenu ni shetani. Hey, jana hiyo ilikuwa challenge kule kwa kanisa. Si mimi Yesu nimewaita wangapi? 12 na mmoja wenu. Hai. Mbona unataka kusema? Unajua kuitwa shetani inakuwa aje? Na mmoja wenu. Mmoja wenu. Aha, mmoja wenu. Hey. Nikienda shule ile nilikuwa nafundisha, nilikuwa nasikia watoto wakisema si wewe, si wewe. Alafu anasema si wewe, lakini ni mmoja wenu. Sasa ukianza kusearch uulize kwa nini Yesu akachukua mmoja aitwe shetani pale. Na ule shetani anaitwa huyu ni shetani, ndiyo alikuwa anabeba mkopo wa pesa. Na anaitwa shetani. Kuonesha alikuwa na appointment yake ya kuja kufanya. Hata wakati wa mwisho anaambiwa si wewe ufanye haraka, na akatoka akafanya haraka, lakini yeye alikuwa na nafasi ya kusema sitaki kuitwa sitaki kuitwa, sitaki kuitwa.
Shetani.
Petro aliambiwa rudi nyuma yangu. Nani?
Shetani.
Mbona utaki? Rudi nyuma yangu nani?
Wewe shetani.
Lakini mwisho mwisho hajaitwa shetani, anaitwa unanipenda, unanipenda, unanipenda. Lisha kondoo, lisha, linda, tunza. Bwana asifiwe. Si Yesu, Yesu anakuwakilisha hapa. Unaweza kuwa Washirika wanataka kubembelezwa, kubeba. Mchungaji, nibembeleze, nibebe, maana bila mimi waendi mahali. Lakini Yesu, tunakuja kumtumikia Yesu, ametupatia nafasi, anawaita wale anataka. Wewe Yesu anakutaka, si umwambie mtu unatakana Yesu. Ni tunatakana Yesu kule Ndii, kule Mwatate, pale Maungu, pale Pipeline, tunatakikana na Yesu. Unatakana Yesu, tunatakana Yesu ili kanisa la Bwana likasonge mbele. Pastor hawezi peke yake, president hawezi peke yake, bishop hawezi peke yake. Tunatakikana katika jina la Yesu, tunatakikana katika jina la Yesu. Amen. Aliwaita. Kwa hivyo nataka kusummarize timu hii ambayo inaitwa Better Together. Wameitwa, umeitwa. Number 2, wamekuwa ordained. Number 3, wanakuwa trained. Number 4, wanakuwa commissioned. Number 5, wanakuwa empowered to score. Nimesemaje? Unaweza ikiwa umeandika, si uniambie. We are better together because number 1, we are being called, ordained, trained, commissioned, empowered. Tufanye nini? To preach. Tufanye nini? Tufukuze mapepo. Tufanye nini? Tuponye wagonjwa. Hey, kanisa. Ukitoka hapa kama sasa hivi natoka, uenda next time tutatoka kidogo, nataka uenda 30, tuende pale tushuhudie kidogo. Uone ukiingia jamii moja mbili, wengi ni wagonjwa. Jamii moja iko salama, ile ingine mgonjwa, ile mwingine mwenye dhambi, ule mwingine amepagawa. Na kanisa tumeitiwa nini? To preach. Katika timu to preach. Hapa watu, wana watu wanaimba, kabla hajahubiri kuna watu wameimba. Kuna mwingine ameshuhudia, kuna mwingine anatangaza. Hey, katika hali hiyo tumeitiwa preach, alafu cast out devils. Preach the word of God. Heal the sick. Kanisa, Yesu ameletea hiyo. Anaita wale anapenda watume ili waende, ili tutumwe, kanisa ikapanuke, kanisa ikaendelee. Makanisa yetu ni watu wachache. Watu wachache. Kenda kule Kisauni nimeweka curtain, maana baada ya corona watu hawajasonga. Naona hapa hakuna curtain, kuonesha wanajaa mpaka kule. Voi wako wako wapi? Voi. Voi. Nani anatoka Voi? Voi kanisa, Voi kanisa, Voi kanisa, not Voi section. 1 2. 1 2. Ndio sasa utaongea maana mko wawili. Alafu ukitoka uende basi atakwambia nani alikwambia uongee? Kwa hivyo sitaki kuingia kwa majaribu. Maana kule tumeweka curtain. Tumeweka curtain pale useme upande huo. Haina haja kuwa na open air hapa kubwa namna hiyo na hakuna watu. Kwa hiyo kama nimekuwa mchungaji hapa nakata curtain hapa. Hao watu wote tunaenda hivi na wahubiria upande huu. Naambia leteni watu tujaze upande huu. Sisemi ufanye nini. Leteni watu, inaonekana hatujafanya kazi. Mnaniruhusu niendelee kufanya kazi peke yangu? Hapana. Kila mmoja akileta mtu mmoja, kila mmoja akileta watu wawili, tutaenda kujaza hapa. Tumejaza hapa, tujaze hapa, kanisa iendelee. Makanisa mengi yetu haina watu. Mwambie mtu haina watu. Kwa nini? You are not trained. You are not be commissioned. Kazi yako tu ni kukaa na Yesu. Unasema niko na Yesu hapa. Niko na Yesu hapa. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Na kwa kweli naye anakuambia nenda. We nenda, mkahubiri, mkafukuza mapepo, nenda. Lakini Yesu yuko hapa, Yesu. Tunataka kukatikia hapa. Hata watu wanataka kuhubiri, hata wanataka mdaba asije kanisani ili wahubiri. Wana neno ya kuhubiri, wana neno ya kuhubiri. Na uwanja iko kubwa.
Kutoka kule, kutoka kule. Kwa nini unang'ang'ania hapa? Una shida. Ndio nitakuja kukwambia tukiwa kwa umoja, tukiwa kwa umoja ni timu kubwa. Lakini Yesu anaenda anasema Yesu hawezi kufikia kila mahali. Akatuma watu, akatuma watu, akatuma watu. Na sisi tutumwe. Maana timu hii we are better together. Why? Maana tunaenda sehemu nyingi, tunaleta watu sehemu nyingi kutoka huko, kutoka huko. Huko juu watu wanakuja huko juu milimani huko wanakuja. Hey. Power. John 17. Nenda na hiyo John 17 verse 21. 17:21. Ambayo nasema nitamalizia na hii. Watu, maombi ya Yesu anatuombea na mnakuja huku tuombe. Maombi ya Yesu akisema we are better together, anasema hivi John 17 verse 21, that they all may be one, that they all may be one. Underline all, that all may be one. Ni team, lakini iwe ni one team, not a divided team, not a divided team. Wale wamecheza volleyball, wamecheza football, wanajua kuna mtu hataka kupatia mtu mwingine pass. Unajua Mungu kwa timu moja, lakini sipati. Wengine wanasema nipitishe, na sana sana ile mbaya ni ya basketball. Ikiwa patiwi na ukaribu kufunga na ukiwa karibu na neti pale unafunga na netball pia uko pale ni kuweka tu, unaitisha nipatie, arushe. Lakini mtu anangojea mpaka mwingine anakuja kumtatisha, unakuta mtu score. Wow, Yesu anasema oh maybe, oh maybe, oh maybe. Hey, watu wa huko Isinya Pipeline, kule Wundanyi kupitia Mwatate, hey, Maungu, Voi, wote tuwe na umoja. Anaomba Yesu na mimi naomba ili tuwe na umoja, ili tukaone makanisa yetu ikipenya katika jina la Yesu.
Amen.
Makanisa yetu ikaende kufaulu katika jina la Yesu. Makanisa yetu ifaulu katika jina la Yesu. Makanisa yetu ibarikiwe kiroho katika jina la Yesu.
Amen.
Makanisa yetu ikabarikiwe kimali katika jina la Yesu.
Amen.
Makanisa yetu ikabarikiwe kiidadi katika jina la Yesu.
Amen.
Nambari zenu ziongezeke. Hey, namba speak, mwambie mtu namba inaongea.
Namba inaongea.
Hey, manamba inaongea. Bwana asifiwe. Ndio Yesu hakuachia kanisa pesa, hakuachia kanisa mijengo, aliomba oh maybe one, na wakiingia wakiwa one watajenga, wakiingia wakiwa one watafaulu, wataendelea kutajirika. Naomba tutajirike katika jina la Yesu. Naomba tutajirike katika jina la Yesu. Hey, katika Korintho inasema tumepatiwa tajiri wote wa roho, mmetajirishwa na mambo yote, lakini nikiongea na kanisa jana, ndio naambia nilipata suruali yangu moja inaandikwa rich and powerful, rich and powerful. You can be rich and you are not. Mbona hutaki kusikia? You can be rich and you are not. Kuna watu wa rich and are not. Why? Nenda muulize, food for God. Umepatiwa talanta yako, inasema talanta yako itafungua milango yako. Talanta yako inafungua milango. Unasikia wao wanaimba, waimbaji wanaimba wewe. Hujasikia waimbaji? Mtu anaimba kawimbo kamoja kanafungua milango yake, anatajirika kwa kawimbo.
Kimoja.
Tunakawita kawimbo. Na kawimbo kamoja, kawimbo kamoja tu, talanta yake namfungulia yote, anafunguliwa kila kitu. Hata badala ya kwenda na gari, badala ya kwenda na baskeli, anaanza kwenda na ndege. Na ikiwa ni hapa Voi, alikuwa talanta yake imepenya hapa, hata anaambia mchungaji, nikija Nataka kulala hotel fulani na lazima utoe pesa fulani ili nije. Katalanta yako kataendelea kutokomea. Mwambie mtu tunatokomea, tunatokomea, na utaanza kutembea na miguu, utaanza kutembea na miguu. Why? Ni kwa sababu ulienda mpaka ukaenda mpaka ukakosa kujua ulitoka wapi. Jua unatoka wapi. Mwambie mtu unatoka wapi. Yesu anasema that they may be Father. Father, as thou Father art in me and I in thee. Anatupatia model. Model mzuri wa Yesu kufaulu ni kwamba Baba na yeye na Roho Mtakatifu wako moja. Hey, hey. Hey, anasema nikienda Baba anatuma Roho. Hey, na Yesu naye anasikia huyu ni mwanangu, nimpendao, msikie yeye mwanangu. Na shetani anaenda kumwambiaje? Shetani anaenda kumwambiaje? Swali ya kwanza shetani alipokutana na Yesu, swali ya kwanza ni nini?
Kama wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes, we know you are rich, but are you powerful? Kama wewe ni mwana wa Mungu, sasa amurisha. Wacha kujifanya hapa, hey, ni wa Yesu ino. Amurisha. Sema unaitwa na Bwana, umeokolewa, wewe ni mwana wa kwenda mbinguni. Amrisha nini? Amrisha mawe. Kwa hivyo wengi wanafanya hivi. Usisikilize sauti ya shetani. Jua umeitwa na nani? Inua mkono useme nimeitwa na nani? Useme nimeitwa na Bwana. Tumeitwa na Bwana. Hatujaitwa na dini ya kienyeji. Umeitwa na nani? Inua mkono. Umeitwa na nani? Umeitwa na Mungu. Na anasema huyu ni my binti, huyu ni my son. Anapendezwa na wewe, anapendezwa na wewe. Na unastahili utende mapenzi yake, lakini shetani anakasirika. Hebu mwambie imeandikwa. Sema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Imeandikwa, imeandikwa.
Sema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Hatutasikiliza sauti ya shetani, utasikiliza sauti ya Bwana. Na wewe unajua si lazima uamurishe mawe. Iwe mikate iwe uwe mwana. Si lazima. Si namna hiyo. Kwa hivyo nashukuru, nashukuru. Naambiwa saa yangu imeisha. Saa yangu. And the glory which thou gavest me, I may give unto them. Nawaambia kanisani utukufu umetoka. Nashukuru. Ukiingia hivi kwa hii kanisa hata nikihubiri pale unasikia utukufu. Utukufu unaweza kuambia utukufu. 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 Na kuna wakati kanisa moja huku SGM yaliambiwa utukufu umefanya nini? Utukufu umefanya nini? Umeondoka. Utukufu ukiona mambo namna hiyo unaweza kuona. Nimeenda kanisa ingine, nimeona imewekwa hapa, imefanywa vizuri, hapa imewekwa gypsum mpaka pale mwisho. Na nikaambiwa nihubiri. Hata ukisema semeni amen, unasema amen. Unajua ingine amen iko mbali. Mwambie mtu amen zingine ziko mbali sana. Mbona unataka kusikia? Amen zingine ziko mbali sana. Na mimi nilikuwa mahali hapo, ingine ilikuwa mbali sana. Tendi kule tulikuwa, tendi ilipasuka. Na tendi ilipopasuka, nikaenda mke wangu aliniambia lazima twende tushone tendi kabla watu hawajakuja kanisani. Tukaenda saa 10 na saa 10, saa 11. Tuko pale tunashona, tunashona, tunashona. Mke wangu akaniambia shona hii. Si watu washone, ni wewe. Tukashona, tukashona, tukashona tena. Alafu akarudi, maana wamama si kama sisi lazima waende waoge. Na mimi nikaambatana na yeye pia. Tukaenda tuoge ili tuje kanisani. Tukifika kanisani tumechelewa. Watu wanaendelea kuimba. Akatokea mtu anasema, akasema, ye, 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 sikieni, sikieni, asema Bwana wa majeshi, pastor ameanguka. Pastor ameanguka. Unajua kwa nini pastor ameanguka? Pastor kwa nini ameanguka? Amechelewa kanisa. Pamoja. Nikasikia huyu anaweza kuwa nabii lakini amesukumishwa na shetani ili anikorofishe na watu. Wewe kama ni wewe, usiongee juu ya pasta, saidia pasta. Nimekwambia mimi nimeshona, hajui mahali huko anakaa. Nimeshona, manga wangu ameshona, nimemsaidia kuvuta, lakini mtu anasema ameanguka pasta, amechelewa. Hata mke wangu, hii kanisa iendelee.
Kwa hivyo tumevunjwa moyo sana. Salimia mtu mwambie wachungaji wamevunjwa moyo sana. Watu wanapungua kanisani, wanaambiwa huenda wako na shetani. Watu wakiongezeka pia wanaambiwa na shetani. Wakinunua gari wanauliza imetoka wapi? Imetoka wapi? Nakuwa nisimame. Prayer. One, believe. When we believe, God is glorified in our unity. Tusimame. God is glorified in our unity. God is glorified in our unity. Glory. Utukufu.